Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna mada nzuri sana ambayo tumeiandaa kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba ndoto unakula, ndoto unakula, maana 10 kibiblia na kiroho, na hakika usipuuze. Kusoma kitabu cha Isaya 29:8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu, na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Hii ina maana gani? Hem, sikiliza neno hili. Kumbe unapoota unakula, kumbe ukaamka una njaa au unakunywa, Alafu unaamka una kiu. Hii ina maana ni vita juu ya mlima Sayuni. Mlima Sayuni mlima wa Bwana, utakatifu wa Bwana. Ina maana wewe ukiwa ni mwanadamu unakuwa ni tempo, unakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoota unalishwa au unakunywa au unakula, ina maana ni kama watu wanaoleta vita. Unashangaa ni kama unapata kitu lakini kumbe hakuna kitu. Ina maana unafanyiwa kama utapeli fulani kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kula ndotoni, nataka ufanye tathmini wewe mwenyewe, ujiulize. Kula kwenye ulimwengu wa mwili ni kitu kizuri kwa sababu unajenga afya na usipokula haupati afya. Lakini linapokuja swala la rohoni, unapoota unakula, kwanza lazima itegemee unakula chakula gani. Lakini pia unakula nini? Kuna vyakula ambavyo ukila havina shida. Kwa mfano matunda, unakula matunda sio mbaya, unakula mchicha sio mbaya, unakunywa maziwa au unakula asali sio mbaya. Lakini pia inategemea umepewa na mtu gani, kwa sababu unaweza upewe na adui au mtu unayemjua au mtu sawa au upewe na Roho Mtakatifu. Lakini pia unapoota unakula chakula, ukiamka asubuhi unajisikiaje? Watu wengi unashangaa unakula asubuhi unaamka kama tumbo limejaa, unahisi kutapika, unahisi kichefuchefu, mambo hayako sawa, mwili unasikia hauko sawa. Kwa unapoota hivyo ukaamka, labda ulikuwa unakula wali, maharage au chakula chochote, ukaamka asubuhi unajisikia vibaya, au unapoamka tu ndotoni unajisikia vibaya, ina maana moja kwa moja jua hapo shetani alikuwa anafanya uchawi. Ina maana anakuroga au anakufunga kichawi, anaconnect, ina maana na nguvu za giza. Lakini pia ni mwili kuwekewa sumu ili uje upate magonjwa, maradhi, ukose hata nguvu ya maombi. Kuna watu wengi wamepoteza hata nguvu ya maombi walipoanza kula vyakula fulani, walipoteza nguvu hata ya kusali, walipoteza nguvu hata ya kumshangilia Mungu na kumtukuza, wamepoteza nguvu ya kuwa karibu na Mungu. Wengine wameshindwa kufanikiwa. Kwa hiyo unapoota unakula, ina maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu hatima yako inakuwa imeingiliwa na imeharibiwa. Unapewa magonjwa, unapoteza utukufu wa Mungu, unapoteza maono na malengo. Lakini pia unawekewa vikwazo na vizuizi, unatekwa na shetani na nguvu zake, unarudishwa nyuma. Lakini kama ni mjamzito, unaota unalishwa chakula, inaweza ikawa ni ishara ya kuja kuuawa mtoto, au wakuja wewe mwenyewe kujiua, au wakuja kupata changamoto labda kuanza kutokwa damu au kupata changamoto yote ya uzazi. Kwa hiyo unachotakiwa unapoota hivyo, hakikisha unaamua, unapoamka chukua hatua hizi haraka sana. Cha kwanza kabisa, mpe maisha yako Yesu Kristo. Cha pili, tubu dhambi zako zote. Cha tatu, samehe na kuachilia wote waliokosea. Cha nne, vunja kila nguvu za misingi ya giza ambazo ziwe ni za ukoo au za kifamilia au za majirani, ndugu, jamaa, chochote kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho na madhabahu ya giza kiharibiwe. Lakini pia kuwa karibu na madhabahu ya Mungu kwa kusali, kuomba na kufunga. Lakini acha kula vyakula ovyo ovyo au nje. Anza kupika chakula chako nyumbani, anza kufunga zaidi na anza kupunguza kula sana, kula sana. Kula ni kitu kizuri, lakini anza kupata pia muda wa kufunga. Sio kila wakati unakufa masaa 24. I mean, kila siku unakula masaa 24, siku 7 za wiki, siku 365 za mwaka. Lakini pia acha kula umechelewa, labda umezoea kula sana usiku, punguza kula mapema. Lakini pia ombea maji na mafuta kwa kutumia kitabu cha Kutoka 23:25, yanywe Na yatumie kama damu ya Yesu Kristo ili yaharibu kila mipango ya giza unapoamka asubuhi au unapokuja kulala. Lakini 11, jiwekee mikono tumboni na kutamka kuharibu kila mipango ya adui ambayo imefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nakuwa nakuhitaji, funga mfungo wa siku 3 masaa 12 12, lakini soma vitabu hivi Kutoka 23:25, soma Malaki 15:13, soma Hesabu 23:23, soma Isaya 44:24 25 na Isaya 49:26. Omba kwa imani na kanseli kila mipango. Ngoja tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Kila mikono ya adui, kila chakula cha kichawi na kila giza lianguke kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulivyosema kwenye kitabu cha Kutoka 23:23 kwamba utabarikia chakula chako na maji yangu na kuniondolea ugonjwa. Tamka kwamba leo natamka umeondoa ugonjwa wote kwenye maisha yangu, umebariki chakula changu na maji yangu katika jina la Yesu. Baada ya sala hiyo, amini kwamba Mungu amekufungua, amekubariki. Sasa funga huo mfungo, soma hayo maandiko, taja, jifunze kuomba, kusali na kufunga kila wakati na kujitahidi kuwa serious na Mungu ili giza lijitenge na wewe, lakini usiache kuacha dhambi na kufuata sheria ya Bwana. Lakini nataka nikukumbushe, kama una maombi 12 basi usiache kututumia kwa njia ya WhatsApp, tutayaombea, au njia ya kawaida tutayaombea na Mungu atakubariki na kukufungua. Lakini pia usiache kutufuatilia, kushare, kulike, comment na kusapoti injili hii ili Mungu azidi kukuinua na kukubariki na kukufanikisha zaidi. Lakini pia kitu cha msingi zaidi ya yote, usiache kufuatilia. Kuna vitabu sasa vipo sokoni kwa njia ya WhatsApp tutakutumia. Usiache kututafuta kwa namba zetu ambao ziko juu pale kwenye simu. We love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.